Serikali hii inataka na inatamani kuona kwa kupitia ATE wafanyakazi, lakini zaidi waajiri ambao ndio wafanyabiashara, wawekezaji na viongozi wa taasisi mbalimbali. Tunatamani kuwaona wakifanya kazi kubwa katika nchi hii kwa amani na utulivu, lakini zaidi wakienda kuscore objectives zao za kuhakikisha taasisi zao zinakuwa katika kumaximize profit, lakini ikiendana na kustrike balance kati ya wao na waajiriwa wao, ili mwisho wa siku tupate ule mjumuiko wa faida kwa wote, na ambayo itakuwa ni faida kubwa tukilingana, kwanza tukishindana baina yetu sisi wenyewe ndani ya nchi, lakini pia tukawe washindani wakubwa wa nchi nyingine na kuweza kupata uzoefu zaidi. Kwa hiyo kwa kipekee kwa kweli niwapongeze sana ATE na wakiongozwa na afisa mtendaji Susan Ndomba ambaye amefanya kazi kubwa pamoja na timu yake na uchaguzi ulioenda vizuri sana. Sitaki muulizia Jecha kama alikuwepo, lakini na imani kwa sababu uchaguzi una utulivu, basi mambo yameenda vizuri sana na nazidi kuwapongeza kwa hilo. Ndugu mwenyekiti, mabibi na mabwana, serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu imeanzisha programu mbalimbali, zikiwemo programu hizi ni katika kuhakikisha kwamba programu hizi zinakuwa mahususi katika kuhakikisha kuwa nguvu kazi ya taifa inapata ujuzi stahiki ili iweze kuajiri na kuajiriwa pamoja na kupunguza nguvu kazi iliyo katika soko la ajira isiyokuwa na ujuzi stahiki kwa asilimia 77 kwa mwaka 2021 na kwa hadi kufikia asilimia at least 54 kwa mwaka 2025. Kwa hiyo na sisi kama serikali tuna hayo malengo. Lakini pia kupitia programu hii tunazo programu 4 ambazo zinaongozwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na nishukuru kwamba kweli mmezitambua, na nyingine ya pengine ambazo tunaweza tukazisema kwamba tumekuwa tukizifanya. Mojawapo ni mafunzo kupitia njia ya uwanagenzi ambayo inafanyika, na tunawashukuru sana kwa fedha za SDL, ingawa mnapenda taratibu ziendelee tu kupunguzwa, zinatusaidia sana na vijana wengi wananufaika. Lakini pia yapo mafunzo ya uzoefu kazini ambayo wahitimu wa vyuo vikuu na vyuo vya kati kwa kweli hupata. Hiyo ni programu ya pili. Na programu ya tatu ni mafunzo ya urasimishaji ujuzi unaopatikana nje ya mfumo rasmi, yani ni recognition of prior learning. Lakini la nne ni kwamba tunatoa mafunzo ya kukuza ujuzi kwa walio makazini na sekta binafsi na sekta ya umma. Hizi fedha tunawashukuru sana kwa kweli, zinatusaidia sana kama serikali. Asanteni sana kwa moyo mkunjufu kuendelea kuzifanya hivyo. Mmesema zilianzia asilimia 6, mkaieleza serikali kwamba zipunguzwe, na serikali isiyokuwa na ajizi, na kwa kipindi hiki Mama Samia amepunguza tena. Nani kama mama jamani? Kwa hiyo zimepungua na zimepunguzwa kwa kiwango ambacho mmekisema, na kweli tunadhani na tunafikiria kwenye bajeti hii tutakapoipitisha punguzo pengine likawa hilo la asilimia 3.5 kutoka asilimia 6. Kwa hiyo wahenga walisema, wahenga sijui kama ni wanatoka huko Usukumani na kutoka mimi, wanasema haba na haba hujaza kibaba. Sasa hii ni haba na haba haijazi kibaba ila inapunguza. Kwa hiyo lakini tunakubaliana na nyinyi kwa sababu tunalenga pia vibaba vijae kwa upande mwingine wa uwekezaji.